Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba tunarejea na mjadala hapa katika studio za TV47. Tayari wageni wameshafika. Ambaye ameketi mkabala nami anafahamika kama Johnson Friday, ni mtaalamu wa maswala ya uongozi, na upande wa pili ambaye ameketi katikati ni Flavia Nasambu ambaye ni wakili. Karibu sana kwenye studio za TV47 na karibu sana Friday. Kwanza kabisa mtazamaji, kuna swali ambalo tulikuwa tunakuuliza. Je, Mkenya amefeli katika kuchagua viongozi? Mkenya amefeli katika kuwachagua viongozi, na hili ndo swali ambalo wengi wanauliza. Ikumbukwe kwamba uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou unatarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu wa Julai, na tayari tumeona vyama viwili vya kisiasa vikiweza kupishana. Nikianza nawe Friday, Johnson Friday, kila wakati tunapoelekea katika uchaguzi kuna vyama ambavyo vina ushawishi. Tukiangalia chama cha DCP kwa sasa kinakimbizana sana na chama cha Jubilee na chama cha UDA ambayo ndio chama tawala kwa sasa. Wakati ambapo Wakenya wanachagua viongozi kisha wanakuja kulalamika baadaye, ni nani wa kulaumiwa? Ni kiongozi mbaya ama ni mwananchi mbaya, mpiga kura?
Asante sana.
Naam.
Maoni yangu nitasema kwamba shida ama tatizo kubwa huwa ni wananchi wapiga kura, kwa sababu vyama hivi havipigi kura, bali ni wananchi wale ambao wamekata kura ndio wanapiga kura hizi. Kwa mfano, na tatizo mingi ama shida kuu ambayo tumepatana nayo kuhusu kuchagua viongozi wabaya, unapata kwamba wakati uchaguzi unapokaribia kunakuwa na euphoria. Inakuja inabeba kila kitu na kila mtu, na pengine wakati ule wananchi wanasuspend akili yao, wanachagua mtu kulingana na euphoria ya chama kile ambacho kimekuja. Ukiangalia wakati wa NARC wa Rainbow, tuliweza kupiga kura kutoka kwa rais mpaka kiwango cha chini.
Wanaita suit.
Yes, ilikuwa six piece kutoka juu mpaka chini, na wakati ule baada ya miaka kupita kidogo pale ndo tunaanza kugundua kumbe kwamba tulifanya makosa upande huu, tulifanya makosa upande huu.
Six piece.
Kwa hivyo ni wakati ambapo tukaweza kuchukulia maanani kile ambacho tunaita civic education, tukaweze kufundisha wananchi wetu ya kwamba kupiga kura hatupaswi kupiga kura kulingana na hisia, hasira na mambo yoyote ambayo inaletwa na ile euphoria party, bali tukaweze kumchunguza mtu, tukaweze kumpiga msasa mtu, na tukaweze kusoma manifesto, na pia tukaangalia hapo nyuma utekelezaji kazi mahali ambapo amekuwa amefanya kazi kivipi.
Naam.
Pale tutaweza kufanya uamuzi with an informed mind kwamba tuko na ukweli na tuko na vitu ambavyo vigezo ambazo tunaweza angalia kwamba mtu huyu ameweza kuwa ni mtu ambaye ni wa kutekeleza mambo.
Asante sana kwa kauli hiyo. Flavia, ningependa kuelewa mtazamo wako kuhusiana na hili swali, sababu kila wakati Wakenya wanalalamika, oh, political goodwill. Sijui mtazamo wako ni upi?
Kwanza nashukuru kwa kutuita hapa, na pili naomba uniruhusu nichanganye Kiingereza na Kiswahili.
Naam. Yeah, hamna tatizo.
Yeah. So ni hivi kwangu naona kuna maneno mawili chawa, I think we will fault the voters, na pia makosa si ya voters peke yao. Makosa ni ya voters kwa sababu mwanzo vile amesema euphoria ya party. Kwa mfano mimi husema kila wakati, kila forum ambayo nipo mi husema nilikosea. In 2022 I was pro ODM. Na sikutaka kujua governor ni nani, nani ni nani. Mine was six piece. Kutoka juu hadi chini na tick ODM, ODM, ODM.
Chama.
Wiki 2 baada ya hapo, mwezi mmoja baada ya hapo, nilisema mbona nilichagua huyu MCA, kwa sababu mimi natoka Kileleshwa, mimi ni mkaaji wa Dagoretti North.
Naam.
Nikarealize nilikosea kutokuangalia maadili ya kila mtu ambaye alikuwa anawania kiti tofauti. So kuna hiyo aspect ya kuvote party six piece. And then pia kitu cha pili, si six piece peke yake, kuna hiyo tribalism. So wananchi wengi wana vote kulingana na huyu ni wetu, huyu si wetu, anatoka sehemu yetu, atoki sehemu yetu. Na ukiangalia hiyo, you don't focus on the other important aspects, including the person's performance. So eventually you end up voting for your own tribalist who is a thief or a killer or anything other bad that they are going to do as they get into that political position. And then finally, I would like to just say something that we also, people fail to understand the value and the responsibility of an MCA. People fail to understand the responsibility of an MP. I think kwa sasa hivi vile 13th parliament imetuangusha, ndio watu wanaanza kurealize, oh, kumbe parliament ndio inapitisha finance bill, kumbe parliament ndio inapitisha hii. So because they focus so much on the president and maybe the governor, they don't care who they are going to vote for, the MP and the MCA. Wakati huu so ndo wameanza kurealize, ah, kumbe tungeangalia hapa. So I think that plays the dynamic. And finally, I would like to point one thing. We assume only the public affects the outcome of voting. That is not the case. IEBC affects the outcome of voting. Political people go to the voting station and steal votes. They stack the ballot boxes. They do other things, malpractices that IEBC and the police allow it to pass. So to that extent, even if we try to vote for the right person, if voting is tampered with, hatutapata yule ambaye tunataka, and that's why tutapiga kelele baadaye.
Naam. Asante sana kwa hiyo perspective.
Maybe nikiongezea hapo, kuna vitu viwili. La kwanza ni influence ya pesa. Influence ya pesa, kuna wanasiasa ambao wakati wa siasa wahuja na pesa nyingi sana, hauelewi pesa hizi zimetoka wapi, na hiyo tunaweza sema kwamba ni corruption, inakuja ku corrupt minds za wananchi.
Imetoka wapi?
Kwa hivyo IEBC pia na wananchi tunafaa tuangalie kwamba hizi pesa ambazo zinakuja wakati wa siasa ambazo huwa ni pesa nyingi sana, chanzo chake ni nini? Na mbona kila wakati huja kupotosha akili za watu ili wakaweza kupigia watu kama wale. La pili, ukiangalia sehemu kama ya North Eastern, kuna ile tunaitwa clanism. Haijalishi kwamba wewe uko na maadili mazuri, wewe uko na track record nzuri ya kimaendeleo, ikiwa ni wakati wako ama wakati wa klani yenyu kuweza kuongoza, utapewa pasipo na shida yoyote. Kwa hivyo clanism also imeweza kuimpede maendeleo katika sehemu nyingine. Kwa mfano, unaona kwamba kulikuwa na tetesi hapo awali wakisema kwamba hawa watu waliowachagua sehemu zile wanaishi Nairobi, na wakati rais anapozuru sehemu zile wote wanapanda ndege wanaenda mashinani, na akiondoka pia wanarejea. Kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao uongozi ulitwikwa juu yao, hawakuwa na maono, hawakuwa na ari ya kuongoza, bali ilikuwa ni kwamba jamii imefika tukaweze kumtoa mtu.
Tukaweza kumtoa mtu.
Ndio.
Shikilia hapo Johnson Friday, nitakuwa narejea na swali lingine. Hebu tuelekee katika kaunti ya Turkana, tuungane naye mwandishi wetu Kitio Mika. Na Kitio Mika, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusiana na mada hii?
Nam, asante sana mwenzangu. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Je, wakazi wanasema nini kuhusiana na uongozi wa wananchi ama sauti ya wananchi huku mashinani kuhusiana na mchakato mzima wa kisiasa na uchaguzi wa mwaka wa 2027?
Kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa hapa Turkana County. Kulingana na mtazamo wangu, ule kiongozi ndamchagua mwaka kesho, ndaangalia rekodi yake, amekuwa akifanya nini hapo nyuma na ile scandal pia amekuwa akifanya. So ningehimiza wananchi wa Kenya wajaribu kuchagua kiongozi kulingana na kazi yenye amefanya, na pia mambo na kutumia pesa ita influence sana, ita change mambo na siasa na pia ukabila. Watu wataangalia, wanaangalia, oh, huyu ni mtu wetu, huyu ni kabila fulani, tutasonga na kabila fulani. Na ningependa kuhimiza wananchi wachague mtu kulingana na kazi yenye amefanya, waache ukabila na pesa kando. Watu wengi wamechukua kura na wale viongozi ambao tutachagua mwaka wa 2027 itakuwa sura tofauti sana, especially vijana. Vijana wengi, tuna expect vijana wengi sana kwa bunge.
Mimi sioni kama kuna mabadiliko, na pia pesa. Pesa pia iko na nguvu, inabadilisha mawazo ya watu pesa pia inabadilisha kwa sababu ukiona sera, wakati mtu anauza sera anaweka pia pesa, after kumaliza kuuza sera anapatia watu pesa, so inaleta changes kwa watu, anaona kweli heri tumpatie huyu mwenye amenipatia kuliko ule atoi, na mwenye atoi huyo ndiye anauza sera na huyo ndiye anazingatia kwamba mkinichagua bila kitu nitawafanyia kazi. Lakini mwenye anatoa, tukishamchagua, kitu ya kwanza lazima hakikisha kwamba ile pesa alitoa kwa wakati ya siasa itarudi.
Hii chaguzi itakuwa big surprise. Itakuwa bonga la surprise. Na round hii hatupangwingwi. Hakuna tena kupangwa. Ati sisi sijui ati kiongozi anasema tuna endorse nani atakuwa nini ati MCA ama akuwe governor ama akuwe ati akuwe MP. Sasa sisi tunapanga ground. Sisi tutapanga nani atakuwa kiongozi.
Wale viongozi wakome watasema tunaleta mtu fulani atakuja akuwe kiongozi wenu. Sasa hatutaki hiyo maneno sasa. Sasa tunaenda na fact ya mtu. Kama unajua we are going to deliver that as a leader, tunajua ni wewe na unajua ndio kufanya kazi. Na kama utajua unaenda kufanya kazi hii, usijaribu kuja hata kukampeni, kaa tu nyumbani.
Tunangoja hiyo pesa. Pesa tutakula, lakini kura tutapiga yule mtu mwenye tunajua huyu ako sawa. Kwa sababu kila mtu atakuja na pesa. Sisi tunataka kiongozi mwenye atatufanyia maendeleo, sio mwenye anatupatia pesa. Kwa sababu sisi tunatafuta pesa. Kwani sisi tunafanya, sisi tunatafutia pesa. Kwani ukinipatia sasa 200, kwani hiyo 200 ndio sipatangi? Ama hii nguo yangu, si nguo yangu ni 1000. Na ukinipatia 200 itakuwa imenisaidia na nini?
Tutachagua kiongozi ambaye anajali maslahi ya watu, ambaye anazingatia elimu, anazingatia afya na anazingatia kuajiri watu bila, ambaye wakati anaajiri watu azingatie ukabila.
Bila shaka ni wakazi wa kaunti hii ya Turkana jinsi wanavyosema, wameweza kudadafua mengi tu zaidi kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.
Na asante sana Kitio Mika ukiwa maeneo hayo ya Turkana. Tukitoka huko, acha tuelekee maeneo ya Laikipia, tuungane naye Laban Muhinda tujuze mengi zaidi. Laban.
Naam, Kirobi, shukran sana. Nami hapa katika mji wa Nyahururu na watu baadhi ya wazee kutoka mji huu ambao ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na mjadala wa siku ya leo. Karibu ndani ya TV47, utasongea hapa tu, tuanze na wewe. Ukianza kwa majina, tueleze wewe kwa maoni yako, nahisi Wakenya huwa wanazingatia vigezo gani wanapochagua viongozi?
Mimi naitwa Charles Wahome. Sasa jambo moja ningetaka Wakenya waangalie sana, wasije wakaangalia mambo ya pesa kwa sababu pesa naweza kudanganya wewe. Kwa sababu mwanasiasa akifika kwangu anipatie pesa mingi, naona kama ananifanyia mzuri, lakini ananiharibia maisha yangu miaka 5. Kwa hivyo ile jambo ambaye Wakenya wanataka kuzingatia ni kuangalia ule kiongozi ambaye kwanza amesaidia kwako nyumbani, kwenu nyumbani, hapa nyumbani, ule amejaribu kujengesha mnada wa kutibu ng'ombe, ama ule ambaye amejaribu kusaidia vikundi vikundi ambavyo viko hapo hapo kwenu nyumbani. Kwanza watu waangalie namna hiyo, wasije wakaangalia mtu ametoka ako permanent secretary, alafu anakuja na mdanganya, mnamchagua. Mkisha mchagua anarudi Nairobi starehe, alafu hata mkumbuka tena.
Kwa kifupi tu, katika chaguzi za hapo awali, unahisi kuwa Wakenya walikuwa wanazingatia mambo gani haswa?
Wakenya kwanza sana sana sitaki kurudia mambo ya hapa zamani, kwa sababu kama mimi ni mzee nimeona mambo mengi. Hata uchaguzi kura zilikuwa zinapigwa vibaya sana. Lakini ile jambo ningeomba Wakenya ni kwamba waangalie ule mtu wanachagua na wasije wakatumia ubaguzi wa kikabila. Tuwe Kenya moja, tuwe nchi moja, one nation, one Kenya.
Asante. Na mzee, ukisongea tu hapa, unahisi kuwa siasa za kikabila tunaona kuwa katika siku za hivi karibuni kumekuwa na semi nyingi kuhusiana na ukabila. Unahisi kuwa wewe kama mzee, siasa za ukabila zinaweza kuchangia maamuzi ya mtu katika kupiga kura?
Siku hizi mi naona kutoka, yani mambo ya zamani ilikuwa mzuri sana, lakini siku hizi ni watu wanategemea pesa, na hiyo kutegemea pesa ni kuuza kura yako, na kuuza hiyo kura yako unauza mwaka 5. Kwa hivi mi sioni mtu kama anachukua pesa alafu unageuka unakosa kuchagua ile mtu ulikuwa unataka kuchagua shauri ya pesa. Hii pesa inaleta kwa ukabila na inachangia zaidi. Na nikiangalia nyuma yangu ama nikiangalia mbele yangu, tuchague mtu ile anaweza saidia watu. Hapana chagua watu shauri ya pesa. Ukichagua mtu kwa pesa, anaenda kwa lejiko na nyanyamaza. Aendelei. Ukienda kukaribia yeye anakuambia ni pesa ilifanya kazi. Kwa hivi maneno inakuishia hapo.
Na hili swala la ukabila, je, unahisi kuwa bado ukabila ina nafasi katika siasa za Kenya? Ukabila?
Hawa anasema ukabila saa zote, ukabila hata akienda kwa mkutano saa zote, kila mtu anasema ukabila. Ukabila anaangaliwa kwa mtu mmoja tu, kunaangaliwa kwa Kikuyu, si kwa kabila ingine, ni kwa Kikuyu tu, ati ndio uko na ukabila. Na ukabila sisikii wa Kikuyu akisema ukabila. Kwani alichagua mtu kwa ukabila? Hapana, tulichagua watu kulingana na president akuja tusaidie. Yeah.
Kwa hivyo wito wako ni upi kwa Wakenya tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027?
Wasiangalie mtu, maangalie mtu anaendesha Kenya na njia mzuri. No, sikusema kabila, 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 hapana. Msichague mtu ule anaweza kuendesha Kenya ikiwa mzuri. Yeah.
Asante. Na Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya wazee kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani bado ukabila ina nafasi kubwa katika siasa za Kenya. Hivyo wanatoa wito kwa Wakenya kuweza kuzingatia manifesto ya mtu binafsi pasi na kushawishiwa na ukabila au na fedha. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda kwa kuweza kusemezana na baadhi ya wazee katika mji huo wa Nyahururu. Nikirejea kwako Friday, ulikuwa umetaja swala la pesa ambayo ndio ushawishi mkubwa katika maswala ya siasa na uchaguzi. Kwa sasa wakazi wa eneo wa Ol Kalou wanaelekea katika uchaguzi mdogo. Mpiga kura anafaa kuangazia nini kabla ya kumchagua kiongozi yoyote?
Asante sana.
What are the leadership qualities?
Namba moja, anafaa angalie track record ya huyu mtu. Kwanza anatoka wapi? Mahali amekuwa akifanya nini na amekuwa akifanya achievements zake ni zipi kutoka maisha ya hapo awali.
Ni gani?
La pili, angalie mtu ambaye ako na maadili, integrity. Maadili ni jambo ambalo unaweza liangalia katika sehemu pana, lakini uangalie ni mtu ambaye anaweza aminika na pesa za wananchi. Pili, ni mtu ambaye akisema la ni la na akisema ndio ni ndio. La tatu, mtu ambayo ako development oriented. Wakati huu tunaangalia, tunaenda katika sehemu ambayo tunapaswa kuangalia watu ambao wamesimamia service delivery, upeanaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo vitu hivi ama vigezo hivi ambavyo wananchi wanapaswa kuangalia, utapata kwamba ukiangalia huyu itaweza kukupatia nafasi ya kueliminate huyu amekosa maadili, huyu alipatikana pengine na kesi ya wizi mahali, huyu pengine ni mwizi wa mashamba, vitu kama vile. Na ukianza the elimination method itakupatia uta arrive kwa mtu ambaye pengine ana suit kile kiti. La pili, kuna watu wamezungumzia katika Turkana wakisema kwamba pesa watakula. Na ninafahamu ya kwamba wakati wa uchaguzi, kwa mfano Ol Kalou, pesa itamwagwa kwa kambi zote, upande wa serikali na upande wa upinzani. Neno ambalo wananchi wanapaswa kuzingatia ni personality ya mtu. Wakaweze kuangalia mtu haswa, ili kwamba baada ya mwaka mmoja ama miaka 2 wakitazama wanasema kwamba tulifanya uamuzi busara. Lakini wakichukua zile pesa, kwa mfano kule kwetu tunasema kwamba ule amenipatia nikakula ndo nitapigia. Tunapaswa we move from that notion ya kwamba 200 haiwezi gharamia miaka 5 ya maisha. Tukaweze kuangalia kwamba mtu amesema atafanya nini. Je, ako na uwezo wa kufanya yale ambayo amesema? Je, maneno yake tunaweza iamini? Je, ni mtu ambaye tukimpatia uongozi baada ya miezi 2 hatutaanza kujuta? Kwa hivyo wakazi wa Ol Kalou na Kenya mzima tungewarai na kuomba kwamba wasiangalie vyama, wasiangalie uzito wa pesa, bali waangalie yale mtu anaweza kuyatendea kulingana na yale ambayo ameweza kupresent kama manifesto yao.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo Friday. Nikirejea kwako Flavia, kuna swala ambalo Friday ametaja pale. Kuna ahadi ambazo wanasiasa wanatoa. Sasa mpiga kura atatofautisha namna gani uongozi wa ukweli na ahadi za uongo?
Ahadi za uongo. Umuhimu sana, muhimu sana. I think 2022 ilitupa experience ya mtu kusema kitu na akuje afanye totally different na kile ambacho amesema.
So kwenda mbele, I think ni muhimu tuseme ni kusema na kutenda. One way you can judge that mtu atafanya kile ambacho amesema, vile alisema tu ni kuangalia matendo yake ya kale. For example, and the good thing for people of Ol Kalou, they have experience with both leaders. I'm going to focus on the ones who are performing better compared to the others. Yule wa DCP na wa UDA. Wa UDA alikuwa anaitwaje? PA wa the previous MP na pia alikuwa na manage CDF. So wakaji wa Ol Kalou wako na experience na yeye kwa sababu watajua aliwatreat aje wakijaribu kupata MP wao, na kitu ya pili alideal aje na CDF. Kama bursary hazikuwa zinakuwa distributed, zilikuwa zinaibiwa in one way or another, pesa ikuwa inaonekana kwa ground, then they have an opportunity based on his experience to know. And then yule mwingine wa DCP Sami, ye naye alikuwa MCA before. So because he was an MCA before, they had an opportunity to experience his leadership in one way or another. So they ought to use that na wajudge waseme huyu ataweza kufanya, huyu hataweza kufanya. So you use their past experience because kuambiwa politicians kwanza wana ulimi mzuri sana. Ulimi mzuri, politicians na pastor. Ukiwasikiza utachanganyikiwa. Lakini now it's you to actually look on what they were doing versus now what they promise. Also, even pre-election, you can gauge on how someone interacts with you. Yule ambaye unaona anapigania vitu zingine kutoka kule nyuma, anajali maslahi ya watu, vile atakaa na wewe, vile ata interact na wewe, utajua huyu ni wa kunijali, huyu si wa kunijali. So I think those are the ways you can look at it. I would also like to touch on the money. A lot of money is being spent in Ol Kalou. And for me, I'm going to look at it from the legal perspective. Sheria inasema like in two senses. The government should only spend monies that have been budgeted for. Ol Kalou kumepelekwa railway, kumepelekwa land registry, kumepelekwa development ya barabara sahizi, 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 sahizi. Siku hizo zote, were they part of the budget? Did parliament approve that these projects were supposed to go to that region at this time? If that was not the case, then what the government is doing is a wrong thing. And then second thing, under the law, also IEBC is supposed to look at an aspirant and the government, because the government is not supposed to spend public resources to the favor of one political candidate at the expense of another political candidate who is a Kenyan. And that is what is happening in Ol Kalou. Are they using private money? Because I'm told it's an estimate of 10 billion. Wanatumia pesa zao za kibinafsi ama wanatumia pesa za serikali? Kama wanatumia pesa za serikali, Parliament na IEBC owe us, because inamaanisha pesa ambazo zingetumika kwa wananchi wengine. Not to say Ol Kalou people do not deserve it, but there is a purpose to budgeting and there's a purpose to being fair to every candidate. So IEBC na Parliament owe us the responsibility to check where the money is being sourced from.
Asante sana kwa kauli hiyo, Flavia. Kuna hili swala ambalo umetaja. Sasa hivi kuna political rallies mingi ambazo zinaendelea. Katika siku ya weekend kulikuwa na maeneo ya Western kule na sehemu ya Western pia imeathirika pakubwa kuhusiana na maswala ya siasa.
Sana.
Je, hizi political rallies wanasiasa wanatoa ujumbe unaomfaa Mkenya wa kawaida ama wanaenda tu kutafuta kura?
And of course, it has nothing ati wanawajali wananchi. It has nothing to do with that. I don't think for you as a political person ama leader kwa kiwango chochote unahitaji kutoka Nairobi uende Western ndo upeleke services huko. A lot of services you can do seated in your office in Nairobi. You do not need to travel with motorcades and choppers on public taxes so that you can go there and deliver services to the people. So it has nothing to do with services to the people. It has everything to do with them campaigning. And what bothers me about this initiative is, one, again, misuse of public resources. Are we getting this money from our private pockets or are we using public resources to go there? Because let's just calculate an example of one empowerment mission, because they call it empowerment. Hawa watu watachukua gari, they will take their motorcades. They don't travel in one car. They will take their motorcades. And you saw the poster had like sijui CSs and who, around 20 of them. So each CS with 5 motorcades, you can imagine how many motorcades those are. Prices ya fuel imepanda.
And then in addition to that, some of them do not want to travel that far kutumia hizo gari, waongeze chopa hapo. And then when they are there, they are going to sleep there, meaning they are being paid per diem. Truthfully, alafu kuna ingine walienda kuchanga basi. Can you imagine those people went to Western Kenya kuchanga basi? So unaenda huko kuchanga basi na mmetumia motorcade na mmetumia chopa, hiyo pesa yote haingetosha kununua hiyo basi. And then is it a separative initiative by the government to buy a bus, ama if they disbursed funds to the school on time, the school would have bought the bus by themselves? So if you look at it from that dynamic, it has nothing to do with helping the people. It's politicians weaponizing poverty, weaponizing dysfunction in the public systems, including the schools, for them to act as if they're important by dishing few coins here and there through those political empowerments. Yeah.
Asante sana kwa kauli hiyo. Nikirejea kwako Johnson Friday, political culture, sababu hii ni swala ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka tuseme. Hata wakati mwingine hatupo katika msimu wa siasa, lakini bado wanasiasa wanapiga siasa na kufanya kampeni. Political culture vijana wa sasa watabadilisha namna gani?
Asante sana. Tuko na culture ambayo imekuwa iko deeply rooted. Kwa mfano, mwanasiasa akishinda kura leo, anaanza kuweka mikakati leo leo ya uchaguzi ujao. Sawa? Kuhakikisha kwamba zile pesa alitumia katika kura ambayo imepita anaziregesha kwa haraka sana ili akawe tayari wakati ule wa uchaguzi utakapofika. Lakini tunaona kwamba Gen Z wameleta damu mpya, wameleta mwamko mpya katika siasa zetu, na tunatumaini ya kwamba next year watakapokuwa wakichagua uchaguzi utakaokifanyika, tutaona wengi wao katika viwango vya uongozi. Na ndio maana tunasema kwamba Gen Z wako na nafasi nzuri ya kubadilisha mtazamo mzima wa siasa katika nchi yetu ya Kenya. Wako na nafasi ya kufanya mambo mbadala ama mambo tofauti kulingana na vile ambavyo tumekuwa tukiendelea. Na ni tuseme kwamba ni nafasi ambayo imepeanwa kwa sisi wote kama wana Kenya kwamba tukaweze kujiangalia na tukaanze kuangalia kwamba kuleta hygiene katika siasa zetu, kwamba vile dadangu amezungumza, hii ambayo inafanyika kila wikendi tunaweza sema kwamba it is political rhetoric. Ni maneno matupu tu yasiyokuwa na uzito wowote, bali ni kuendeleza agenda, kujitayarisha kwa minajili ya mwaka ujao. Kwa hivyo wananchi, sisi kama wapigaji kura, na katiba inasema kwamba all sovereign power iko katikati yetu sisi wananchi. Both parliament, executive and judiciary wanafanya kazi kwa ile delegated power kutoka kwetu sisi wananchi. Kwa hivyo sisi wananchi ndio tumeweka wao watu katika viwango ambavyo wako, na inaonekana kwamba the leadership that is there is a reflection of the voters, wale watu ambao waliwaweka pale.
Of the vote.
Kwa hivyo kama tuliweka mtu ambaye maadili yake yako chini, inamaanisha maadili yetu kama wapiga kura pia iko chini. Kwa hivyo tukaweze kujiangalia sisi, tukaweze kuleta hygiene katika siasa zetu. Siasa zetu ziwe ni siasa za sera, siasa ambazo ni za kuleta mipangilio, maendeleo, service delivery kwa wananchi. Hili ni jambo ambalo Gen Z kwa mtazamo wangu ninaona kwamba wameweza kuleta mwamko mpya, na ningeomba kwamba wasikomee pale, bali pia wakajitose katika ulingo wa siasa, wakawanie viti hivi kwamba bunge lijalo likawe a vibrant bunge ambalo haliwezi tekwa na mtu yoyote, bunge ambalo linaweza kuangalia maslahi haswa ya mwananchi wa kawaida. Ndio.
Mbali na hilo, kuna hili swala la viongozi kutakiwa kuwa na shahada, stashahada, masomo. Vyeti vyao ina matter, does it matter na kuliko fresh ideas?
Niko na mitazamo miwili, na nasema ina matter na wakati mwingine haimati. Kwa nini nasema hivi? Nasema kwamba tuko na maprofesa katika vyuo vya uongozi, lakini wanafanya kazi ama wana utendaji kazi wao ni kama mtu hakuenda shule. Na kuna watu ambao wameenda shule, hawana ile hekima na knowledge ya shule, lakini uongozi wao ni wa kutamanika. Kwa hivyo ningesema kwamba kuwe na kiwango fulani cha masomo, lakini kiwango kile kisitumike kuwafungia wale watu ambao hawakuenda shule lakini wako na kipawa cha uongozi. La pili, bunge linapasa lije na mswada likaweze kudefine kwamba degree inafaa ikuwa applicable wapi, na MCA, president, all that iwe ni uniform. Isiwe kwamba governor anatakana kuwa na degree, na mbunge hapaswi kuwa na degree. Isiwe MCA hapaswi kuwa na degree, kwa sababu wote wanafanya kazi moja: legislation, representation and oversight. Kwa hivyo hauwezi kufanya vitu hivi kama haujasoma. Kwa hivyo nasema kwamba uwe na kiwango fulani, kama ni class 8 ama form 4, iwe ni form 4, ili isikafungie watu ambao wako na ari lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kusongesha masomo yao.
Nawe Flavia, ningependa kusikiliza mtazamo wako kuhusiana na hilo swala.
Ndio na hapana.
Wewe ni wakili.
Ndio na hapana. Starting from this point, kila kazi, I think, hata mimi nikitoka hapa niseme nataka kuwa wakili, qualification yangu si ati naongea vizuri peke yake. Itanilazimu niende shule. Na assumption ni kwamba ukienda shule utafundishwa kile ambacho unafaa kufanya wakati utafika kwa hiyo kazi. So I think to that extent ni important pia kuna hiyo requirement ya masomo, kwa sababu besides even makaratasi peke yake, kuna vingi tunajifunza tukienda shuleni. Kuishi na watu, kuinteract na watu, the networking, akili inafunguka pia, kwa sababu labda kama mimi nililelewa kule Western. So kuja Nairobi, kutoka Nairobi labda niende nchi ya nje, ilinifungua akili, ikanifunza kuishi na watu, ikanifunza kuona zile ambazo ziko kule nje. So hiyo opening of the mind in all directions, I feel like it's what the constitution anticipated ikieka hiyo education requirement. But the other side of the coin is this also, kuwa masomo inalipwa Kenya. Kwa sasa pia masomo ni bei ghali kushinda hivi kale. Masomo ingekuwa free education, kila mtu anaweza enda shule bila kukuwa hindered, then utasema we umechagua ukuenda shule, so now we are locking you outside. But to the extent that people have to pay and the cost of education has gone really high, then you cannot be asking that requirement of everyone, yet the literacy rate in the country is not that high. And the reason why the literacy rate in the country is not high is because there is high poverty rate, so hatuwezi lipa masomo. So when you look at it from that perspective, then you will understand why there is requirement that usiitishe kila mtu hawe amesoma. However, mimi sitakubaliana naye to one extent. I think it makes sense for it to be segregated. It's the same way CEO ataitishwa masomo zaidi kushinda mimi mwenye nitaingia entry level. So yule ambaye anaenda cheo cha juu, the assumption is you need to understand things at a bigger scale, and education will be what will enable you to understand those things. So kuwa na kiwango cha juu cha masomo, yule ambaye sisemi MCA hahitaji masomo, mi kwangu atahitaji form 4, but pia yeye hawe na masomo kiasi.
Nikiongeza,
No.
amezungumzia jambo zuri la free education. Na pengine ni wakati serikali ikaweze kuketi na all stakeholders katika uongozi mzima, wakaketi chini, kwa sababu unaona MCA ako na basari, MP ako na basari, women rep ako na basari, governor ako na basari, president ako na basari. Tukiconsolidate hizi pesa zote na tuziweke katika kikapu kimoja, tukaseme kwamba tunataka kuweka kwa mfumo wa elimu, tutapatiana nafasi ya watu kusoma bure na tutaweza kuondoa hizi illiteracy katikati yetu, na wale ambao watajitwika katika vitengo vya kuwania uongozi watakuwa ni watu ambao wamesoma. Kwa mfano, wakati wa Mwai Kibaki unaona kulikuwa na free education, na unaona ndio maana Gen Z wengi wamesoma, kwa sababu hawa ni products wa free education program.
Free education.
Kwa hivyo pengine ni mwito tungetoa kwa serikali kwamba ikaweze kuhakikisha kwamba imetoa sehemu na ikaweze kufanya masomo ikawe free, ili tukaweze kusoma tukajiingiza katika hivi vitengo vya uongozi.
Naam.
Ndio.
Labda tukimalizia malizia tu kwa dakika mbili mbili, kuna hili swala la accountability. Mwananchi atamwajibisha vipi kiongozi baada ya kumchagua in between, kabla hajaelekea katika uchaguzi mwingine?
Asante. Jambo nilikuwa nasoma mahali na jambo la kutamausha kwamba kuna sheria inazungumzia vile mnaweza muondoa mbunge wenyu katika, lakini bunge haijatoa sheria, haijatunga sheria kadri mwelekeo ule unayopaswa kufanyika. Kwa sababu gani wanafanya hivi? Ni kwa ajili ya kujiprotect wenyewe. Na hili ndio tumesema kwamba this is a devolved power. We have given them devolved power. They should wakafanye kazi kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunapaswa sasa tukaweze kuweka shinikizo na tukaweze kuintroduce our civil societies Na wale wote ambao tunaweza shikana nao mikono na wananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba sheria mwafaka imetungwa ikahakikisha kwamba tukaweze kuwa na mtiririko wa flow of events, kadri gani tunaweza mrecall mtu ambaye hafanyi kazi kutokana na maadili, kutokana na ufujaji wa pesa za umma na kutokana na maadili ingine ambayo ni mtu kutoleta aibu ile ofisi ambaye ameketi ndani yake. Kwa hivyo tunataka hiyo sehemu ikaweze kuwa defined, na tungeomba kwamba wale wabunge ambao they mean well for this country wakaweze kujitokeza na mswada, wakaweze kutoa mapendekezo na wakaweze kuleta mswada katika bunge ambao utahakikisha kwamba MCA anaweza kuwa recalled, governor anaweza kuwa recalled ama impeached, na huu ndio utaratibu ambao unapaswa kufuatwa. Ndio.
Naam, asante sana kwa hilo. Wakili, nafahamu kwamba wewe umetangamana na katiba mara si moja.
Yes.
Labda utuelezee tu kwa dakika 2 tukimaliza malizia kuhusiana na swala hili, wananchi wafanye nini baada ya kuwachagua viongozi?
Kuna njia nyingi wananchi wanaweza tumia kuangalia matendo ya viongozi wao. But even before I touch on that, I would like to say this. Nothing replaces choice of good leaders. Utatumia sheria kuangalia matendo yao, lakini utakosa nguvu ya kuangalia matendo zao kwa sababu umewapea nguvu zaidi ya wewe. So let's start first by electing good leaders. But now proceeding to the next point ni ati kuna njia nyingi sheria inaruhusu wananchi through public participation. That is one of the ways. And what this means is kile ambacho serikali inafanya, any uamuzi ambayo inafanya, wananchi wanafaa kuhusishwa. So ni wewe uangalie budget inaenda kupitishwa ya kaunti yako, budget inaenda kupitishwa ya nchi, ni nini wanaweka kwa hiyo budget? Wanajiwekea trips ama wanatuwekea sisi service for us? Wanajiwekea kujinunulia magari na furniture za ofisi ama wanatuwekea mahitaji yetu kwa hiyo budget? So through your participation in the budgeting process utahakikisha kile ambacho kitajengwa, kile ambacho kitafanywa kita benefit we mwananchi na sie hao viongozi peke yao. Alafu in addition to that, kila sheria ambayo inapitishwa still inaruhusu sisi kama wananchi to participate in the approval of that law that is being made. So kama kuna sheria ambayo inapitishwa ambayo hai represent kile ambacho unahitaji wewe kama mwananchi, then you have a voice towards that law through public participation. You can either submit a memorandum, you can either go to the town hall, one organized town hall meeting, you go to the town hall and then you give your voice on that. And then finally, another way that the public can participate in checking the government is just monitoring every activity that they are doing. Whatever is wrong, you write a petition to the Senate or to the parliament, ama the IEBC. For example, I have done a letter when the IEBC was taking long to issue the operation plan for the election. I did a letter to them when I saw a lot of money is being spent on foreign travels by the Senate and the governors, not the Senate, the governors. We are drafting a letter and we are writing to the Senate so that they can cap the expenditure that is being spent on travel. So wananchi can do that through petition. They can do that through public participation physically and writing memoranda. I can assist in that if they want to reach out. And also working with civil organization that also speak for the people, including going to court in case the government is passing something that is not a representation of the people.
Naam.
Yes.
Asante sana Flavia na Sambu kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa. Bila shaka mtazamaji, na asante sana upande wa pili Johnson Friday, mtaalamu wa maswala ya uongozi, kwa kuweza kutoa kauli nzito na kutoa mwelekeo kwa wale wananchi au wapiga kura ambao wanajitayarisha katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Bila shaka hapa studioni naarifiwa muda wangu umekimbia sana zaidi, imegonga dakika 30 baada ya saa 6 kamili. Saa 7 ni taarifa za saa 7. Shukrani za dhati wageni kufika kwenye studio za TV47. Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada. Umepata kusikiliza kutoka kwa wageni ambao wamezamia swala hili la kuchagua kiongozi bora. Na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.